Nazareti aliye hai. Kwa nini akae katikati ya watoto wako? Kwa nini akae katikati ya watoto wako? Kwa nini asimame katikati ya watoto wako? Kwa nini aendelee kuwa kimya katikati ya watoto wako? Bwana Mungu mkuu mwenye nguvu, moto wa Roho Mtakatifu Bwana, moto ulao Bwana, moto uteketezao, teketeza kila aina ya uchafu, teketeza kila aina ya mapepo, teketeza kila aina ya majini, teketeza kila aina ya magonjwa, teketeza kila aina ya masumbufu, teketeza kila aina ya huzuni, teketeza kila aina. Wewe ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila mtu yote mwenye mzigo, wewe ndio Mungu unayebeba mzigo kila eneo. Yesu wa Nazareti aliye hai, Bwana Mungu wa milele, fanya kitu Bwana, fanya kitu kwa baba yule, fanya kitu kwa mama yule, fanya kitu kwa binti yule, fanya kitu, fanya kitu kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ugusaye maisha, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, endelea kuhuisha, huisha kila mmoja, ili Bwana tukuabudu na kukutukuza wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu mwenye nguvu, tunakuinulia sifa na utukufu na heshima, maana hakuna aliye kama wewe wala wa kulinganishwa na wewe Bwana. Ndio maana Bwana tunakuinua na kutukuza na kukuhimidi hata wakati huu Mungu tunapoenda kwa ajili ya kusikia ujumbe ambao Bwana ni ujumbe wa muhimu, ni ujumbe ambao Bwana tutaenda wiki nzima hii, ambayo Bwana tutaendelea kutafakari Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hata mpaka pale Jumapili tutakapofika tena mahali hapa hemani mwako. Ninaomba Mungu useme nasi, sema na kila mmoja, sema na kila mmoja mahali ambapo pamezibika njia, naomba Bwana ukafanye njia, naomba Bwana ukafanye njia palipokosa amani, naomba Bwana ukalete amani kila eneo. Mfalme Mungu amani, ukatende kwa ukuu wako na kwa uwezo wako Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Roho Mtakatifu, maana hakuna kulinganishwa na wewe wala wa kufanana na wewe. Peke yako Baba wa mbinguni, wewe ni wa tofauti, Mungu mtendaji mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Baba wa mbinguni, asante Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Baba wa mbinguni, mtakatifu wa Israeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo ni wakati wa ukimya ambao Bwana anatembea katikati ya watu wake. Kama uko nje, ingia ndani na tafuta kiti ukae, maana maandiko yanasema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Na mwisho wa jambo Mungu anasema na wewe kwa ajili ya maisha yako. Mungu anasema na wewe ili akutie nguvu. Mungu anasema na wewe ili uweze kupiga hatua vizuri. Mungu anasema na wewe ili hilo linalokutatiza liweze kuondoka. Njoo ndani pendwa katika Bwana, ukae katika siti, na mtu yeyote asikusumbue wala asikunyime kusikia neno la Mungu. Kaa katika nafasi yako. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako na kwa neema yako Bwana. Tunakubariki Mungu na kukuinua. Tunakubariki Mungu kwa ukuu wako na kwa uwezo wako, maana hakuna aliye kama wewe wala wa kulinganishwa na wewe Bwana. Unayeenda kusema nasi, naomba Mungu ukaseme nasi, kimtumia mtumishi wako kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Naomba Bwana ukaseme nasi, Baba wa mbinguni. Sema na kanisa lako, sema na kila nafsi mahali hapa, sema na kila moyo wa mtu aliyoko mahali hapa. Naomba Mungu utawale kwa utatu wako mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Basi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika hapa, na naomba uwe kwenye utulivu, chukua daftari yako na kalamu yako kwa ajili ya ujumbe ambao uko mbele yetu, ili tuweze kumaliza salama. Haleluya. Maana waomba watu ambao wako nje hawana sababu ya kukaa nje, waweze kuwepo ndani ili tuweze kufikia tamati wote tukiwa salama. Mungu awabariki wageni ambao ni mara ya kwanza, tutaona baada ya ibada.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Lea. Nimefurahi kukuona. Mungu akubariki sana. Naamini tutaongea mengi zaidi ya hapo. Mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana, mtumishi mzee wetu wa kanisa Robert, karibu. Karibu sana. Mike iko wapi? Yaani jamani mpaka niite Mike.
Ndio sharudi. Sisi bado tunadima. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda umeenda sana. Mzee, hebu mshukuru Mungu.
Asante Baba kwa ukuu na uweza wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu imekupendeza mchana wa leo, yeye akatumike kama chombo chako. Umesema ya kwamba vyombo ni vingi, lakini mtu aliyekujisafisha na kujitenga na hayo, yeye anafaa kuwa chombo cha Bwana. Na saa hii Mungu ukamfanye kuwa chombo chako kupitia yeye Roho Mtakatifu, ukasimame pamoja naye, ukimtumia mfalme, ukimjaza nguvu yako na mafuta yako. Baba, unalo kusudi na kila mmoja uliyemleta katika malango haya. Yesu, una majibu yake, una faraja yake, una furaha yake. Neno lako ni uzima wetu. Wakati huu Mungu, neno lako linaendelea. Roho Mtakatifu ukalihuishe, na linaposikika kwa kila sikio likalete uhai na uzima na ushindi na mwanga pale penye giza. Ninasimama kinyume na kila roho zote za yule adui, roho za kutangatanga, mawazo ya kutangatanga. Ninatisha kila fikra na mawazo yakawe na utulivu wakati huu, yakalitafakari neno la Mungu, ili Roho wa Bwana ukaweze kutuhudumia, ukifungua vipawa, kalama, huduma na utumishi kwa kila mmoja, jinsi ambavyo Baba ulimwita. Asante Mungu mwaminifu, maana Yesu utaenda kutenda na kufanya kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Walimu haraka, naomba mniletee wanafunzi watoto. Kama kuna mkeka naomba watandikiwe hapa. Yaani nitahubiri wahusika hawapo. Itakuwa nashangaza kidogo. Naomba watoto waje hapa. Haraka tufanye. Au kama kuna wakilishi japo watatu wanne watakaa hapa. Si tuna mkeka hapa kanisani eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna mtu anaandika ujumbe, andika safari ya mwisho. Mungu ametupa ujumbe safari ya mwisho. Mtu anaposema safari ya mwisho, ina maana ameshafunga au ameloki, safari zingine zote hazipo na hazitatokea. Ndio maana ujumbe wangu unaitwa safari ya mwisho. Wakati watoto wanakuja, sisi tuendelee. Biblia unaposoma, waweke mkeka hapo au kaa kwenye kiti pale. Unaposoma Biblia, nyakati nyingi zilikuja zikaondoka, lakini nyakati hizi au wakati huu ndio wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjatulia. Acheni watoto watakaa. Nyi tuangalieni. Tuangalianeni. Twende tukasome kitabu cha Mathayo. Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19. Naomba nisomewe Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20.
Neno la Mungu linasema kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe unasema ni safari ya mwisho, na haya maneno wakati yanasemwa hakusema mtu mwingine wala hakusema mtume mwingine. Aliyeyasema maneno hayo alikuwa Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba akawaambia, nendeni ulimwenguni mkawafundishe watu kisha mkawabatize. Wakati anasema nendeni ulimwenguni mkawafundishe watu, hakuchagua kundi la watu wala hakusema wakafundishe watu wakubwa, bali asema wakafundishwe watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna watu wanasema kwamba wakati mwingine hakuna roho ya mkubwa wala ya mdogo, roho ziko sawa sawa. Mara nyingi makanisani au watumishi wa Bwana walishahubiriki sana mikutano mikubwa sehemu nyingi, lakini sijawahi kuona wameitisha mkutano wa watoto wadogo. Hata sisi tunapokwenda kushuhudia mitaani, utakuta vitoto vidogo tunaviweka pembeni, tunatafuta mtu mkubwa ndiye tunayemshuhudia. Tumesahau kwamba hawa pia ni watu kama sisi, mapepo yanayoingia kama sisi, kila kitu wanacho na akili wanazo kama sisi. Simeona leo mtoto mdogo anakuwa na mapepo. Yaani sisi wakati kanisa linasahau watoto wadogo, yeye shetani anawakumbuka na bado anataka afanye nao kazi. Na ndio maana wazazi wengi watoto wadogo wakati mwingine mmewachoma moto, wengine walishawaua kabisa, wengine walishawakataa, lakini chanzo kikubwa shetani ametuharibia baada ya sisi kuwasahau watoto wadogo. Wazazi wengi tunapokwenda makanisani tumefanya watoto ni makufuri ya nyumba zetu. Yaani mtu anasahau kununua kufuri la pesa, yule mtoto aliyemzaa ndio akamfanya kufuri. Wanangu kaeni hapa, mtakuwa mnatizama tizama huu mlango, mtu asiingie. Yeye anakuja kanisani, mtoto anaachia dunia. Hatimaye huyu mtoto ndiyo anaharibika zaidi ya yeye. Yaani afadhali ungebaki wewe nyumbani aje mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu wakati mwingine wametumia nguvu nyingi kuwekeza kwa watoto. Wakienda kwenye ibada zao mpaka ada wanatoa. Sisi hapa mwalimu tu akisema kwamba nawahitaji watoto, mtu kumleta pia kazi. Maostazi walimu wanajenga kwa ajili ya kufundisha watoto wadogo. Na wazazi wanakwenda vizuri na watoto. Ikifika muda hata wakati mwingine wa shule anaambia shule imeisha, sasa hivi ni muda wa chuoni. Sasa ninaposema ujumbe unasema siku za mwisho, wakati sisi tunaenda familia zetu, watoto wetu tumemwachia shetani. Maana Biblia inasema kwamba Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kizazi hiki hakitapita. Kizazi hiki ndicho Yesu anaondoka nacho. Wakati sisi tunaenda peponi, huku tumeacha watoto wanaliwa na shetani. Yaani wakati mwingine hata kihubiri akiwa anacheza unacheka, unaona kwamba hana neno la point. Tangia waanze kufundisha hapa wameharibu wapi? Walivyokuja hapa waliharibu kitu gani? Amepiga sifa ya upako hapa mpaka watu tukacheza. Wametoa mistari ya moyo hapa. Sasa hawa sio watu. Watu kama wewe. Tena wakati mwingine afadhali ukae ufundishwe na mtoto mdogo. Huyu hana matatizo kichwani, hana stress za maisha, hana kitu chochote, wala hajawahi kutongozwa, wala hajawahi kutongoza. Huyu ni mtakatifu kuliko kuongozwa. Wakati mwingine tumefundishwa na walevi, tumefundishwa na wazinzi, tumefundishwa na wambea, tumefundishwa na watu wa aina nyingi. Lakini akifundisha mtoto unazala unaona, naye anatoa kineno gani hichi? Yaani unataka nije mimi wakati mimi kuna mtu sisalimiane naye, wakati mimi kanisani wakati mwingine siji, ndio nikufundishe. Niweke benchi, muite mtoto akufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inamtambua mtoto. Yesu anasema kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu. Wakati watu wanazuia, Yesu yeye anatamani watoto, maana ndio wanaofundishika. Tena wakati mwingine Waswahili wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi, angali mbichi. Watoto wanafundishika. Sisi wakati mwingine umekuja na mafundisho yako, kila tunapokugeuza hugeuziki. Uongo kweli? Yaani kuna fundisho umetoka nalo kwa mababu na mabibi. Tukikwambia huku waliokuwa tunaenda hivi, unaambia njia hii sitaki. Mpaka kesho hutaki. Lakini mtoto akionywa anaonyeka.
Anasamehe, anaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni safari ya mwisho. Kizazi hiki Yesu anakuja kuchukua. Wakati tunachukuliwa, hata sisi tulikuwa tunajifanya wema kwa sababu tuliacha watoto nyuma, na sisi pia hatuna haki ya kuingia kwenye lango la uzima. Maana zile damu zitatulilia, zile damu zitatudai, zile damu zitasema baba wakati anaenda kanisani mimi aliniacha, mama wakati anaenda kanisani alinifanya kufuli la komeo pale mlangoni, nilikesha pale, nilisimamia pale, eti mtu mwingine asije akaja kuiba TV. TV ni nini kwenye ufalme wa Mungu? TV ni nini wewe? Mwache mtoto aje kanisani, mwache mtoto akamtukuze Bwana, mwache mtoto amwabudu Bwana. Watoto sinaona wanatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mic haina stand. Haina stand. Wewe kwambie safari ya mwisho. Sasa agizo kuu. Sisi watoto wakati mwingine tukiwa madarasani mwetu, tunachezaga michezo ya watoto eh? Tuna michezo yetu watoto eh? Sasa kuna mchezo mmoja. Lakini neno la Mungu pia. Biblia inasema kwamba huwa tuna kule kwenye michezo yetu. Miaka 2000 inaitwa enzi ya kanisa. Agizo kuu kwa ulimwengu wote. Sasa hili agizo ni kwa ulimwengu wote. Kanisa tunahuwa tunaweka hivi. Maana yake nini? Huu ni mnara. Huu ni mnara, haya madole gumba ni mlango unafunguka. Haya madole mengine huku ndani hawa ni watu. Lakini ukitizama watu huku wapo wafupi, warefu, ina maana kwamba wapo wakubwa na watoto humu ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema miaka 2000 inakuwa enzi ya kanisa. Agizo kuu kwa ulimwengu wote. Ni agizo hilo. Haleluya. Twende tukasome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1:8.
Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia Biblia inavyosema kwamba sisi tukishapokea hizo nguvu tutakuwa mashahidi wake kuanzia mwanzo wa nchi mpaka miisho. Na ndio maana Yesu harudi mpaka injili imfikie kila mtu. Wakati wewe unamchelewesha mwanao au humfundishi mwanao, ndio maana Yesu harudi. Nataka niwaambie wazazi, wakati mwingine hebu wape homework nyumbani watoto wako. Mwambie leo utatuhubiria Jeni wakati wa kulala. Atafute mstari mwenyewe, atufundishe mwenyewe, baadaye tutaomba, tutaenda kulala. Unaona hiyo? Unazalisha kitu kwa mtoto. Wiki inayopita au siku inayokuja unamsimamisha nani? John. Naye mwambie tufundishe, baadaye mtaingia kwenye maombi, mtaenda kulala. Hawa watoto tunapowafundisha hivyo, watoto wanamjua Bwana. Watoto hawatatugeuka. Ukitizama Zanzibar, wanaosilimishwa sana ni wale wenye zero kichwani, ambao hawana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unamjua Bwana, afu watoto umeacha wanazagaa. Jumatano hawaendi kanisani, Ijumaa hawaendi kanisani, Jumapili ndio unawaambia kaeni hapa. Nimeandika na nguo hapo. Mwe mnazitizama zisiibiwe. Shetani unamwacha nyuma, mwenzako ananyatia. Unaweza kushangaa mtoto miaka 13 ashakuwa mzinzi. Sasa roho ili hapa. Yaani wewe unashinda kumpeleka kwa Mungu. Shetani yeye ananyemelea nyuma, anapiga. Nashangaa mtu hataki shule. Kumbe kashaingiziwa roho la ufukara. Kwa sababu usiposoma unakuwa fukara. Wakati wengine wazazi paka mmechoka. Unaamua ngoja akakae kwa bibi yake huko kijijini.
Sasa ndio anabaki anakwenda kuwa huru kabisa. Kwa sababu bibi yake, bibi ndio size yake. Watagombana, watachana ngoma draw. Ngoja akae huko, kanishinda mimi. Huyu mtoto ulimlea kwa misingi ipi? Huyu mtoto tena uko naye. Ulimhudumia kiroho? Walimu, hivi Jumamosi watoto kweli huwa wanakujaga kanisani kwenye kipindi? Walimu hawapo eh? Mama mchungaji si mwalimu? Mfano Jumamosi wanakujaga kweli watoto wengi? Siku moja moja tunapata wanafunzi 10, 15. Wakati kule Abdalla ana watoto watatu na kila siku lazima waende na 200 chuoni. Wanaenda. Sasa wakikutana shule na mwanao mwenye zero anambeba. Wanabeba watoto wetu nini na nini? Wewe una misingi gani? Biblia inasema kwamba tutakuwa mashahidi kuanzia mwanzo wa nchi mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa na watoto wapendwa, wapeni muda wajifundishe. Nyinyi mnaona ana akili. Juzi nikasikia kwenye redio mtu mmoja akanasema, yaani juzi mimi nimeshangaa bwana, mwanangu ananiuliza. Ameona kwenye TV viongozi wamekaa. Si kuna mtu alisikia. Asa baba, mtoto mdogo kama huyo hapo. Anamuuliza baba, hawa waheshimiwa tangia asubuhi mpaka sasa hivi saa 8 naona tu wamekaa, hawaendi chooni. Tizama mtoto alivyokuwa na swali gumu, alivyokuwa na ufahamu mkubwa. Wewe ushawahi kujiuliza? Wakati mwingine si matamasha ya viongozi yanaanzaga asubuhi. Wanaonyesha kwenye TV tu wameandika mbam, mmebandika na nyinyi tumekaa tunatizama. Tutatizama mpaka jioni. Mpaka unajiuliza, sasa sisi hatujawahi kujiuliza. Lakini mtu anajiuliza, hivi hawa wanakwenda saa ngapi chooni baba? Baba mtu aliangalia chini kwanza. Baadaye akasema wakati mwingine huwa wanazima TV, ndio wanaenda kujisaidia wanarudi. Ni kweli huwa wanazimaga TV, mbona tukianza kutizama mwanzo mpaka mwisho? Ushawahi kutizama yeye kipindi cha viongozi hapo akazima TV? Ikazimika pale nusu saa. Alafu tena tukaona wanarudi. Wanakuja kukaa. Kwa hiyo watoto wana akili. Wakati mwingine tunaweza tukasema tunajitukana wakubwa, lakini wakati mwingine unakuta mtoto ana akili nzuri kuliko mtu mzima. Jeni, huyu mwanao ana kipaji sana, muendeleze. Yule mtoto atakuwa vizuri. Si mnamjua mtoto wa Jeni eh? Yule ni hatari. Usije kumzuia kuja kwenye maombi. Usije kumzuia kwenye vipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno hayo Yesu aliyasema wakati anaaga. Hiyo safari ya mwisho. Anasema enendeni ulimwenguni. Wakati anaondoka, sio yupo naanza huduma, wakati anaondoka ndiye akasema kwamba enendeni ulimwenguni mkahubiri kwa kila ambaye ataamini huyo ataokoka. Na kwenye kuokoka haokoki watu wakubwa mpaka watoto. Kama shetani anapofanya kazi na watu wote, na Mungu anafanya kazi na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwalimu wa watoto. Napenda watoto na wanaufahamu. Tuna challenge vitu vingi kwenye madarasa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mchungaji naendaga mpaka Chwaka. Naendaga Chwaka, naenda kufundisha watoto sehemu nyingi naenda. Wako vizuri. Juzi niliwahi kuwashuhudia hapa, nikamwambia kuna shule moja nilienda kufanya kazi. Si unajua tena roho ya kupenda watoto na kama hivyo. Nilipokuwa natazama watoto, afu nikaona maustazi wanakwenda na kurudi, wanapobadilishana pale shule. Nikasema wiki nzima, wiki ya pili hakuna hata Mkristo anakuja kufundisha. Nikaanza kufanya research. Nikaulizia mwalimu hapa, nikaambia mwalimu mkuu ni Mkristo. Mwenye shule ni Mkristo. Nikamwambia ikoje?
Vipi walimu? Anaambia Wakristo hawajagi na wala hatujai kuwaona. Sasa siku hiyo nipo nikashangaa mtu analia darasani. Alikuwa hostel yule. Amelia muda mwingi. Nikasema leo ngoja na mimi Mungu wangu aonekane hapa. Mwingi. Baadaye nikasikia watoto wenzake wameombaomba kama dakika 0, baadaye wakaanza kuimba imba. Mwenzao analia. Nikamwita mwalimu, vipi mwalimu, mbona anasikia kuna mtoto analia huko? Wasema huyu bwana tumempa Panado lakini bado hajapoa. Sasa unapoingia sehemu usiingie kwa masifa. Injili ina njia nyingi. Nikamwambia mwalimu, nami naomba niwasaidie hao vijana huko ndani. Naomba nami niwasaidie nikaombe naye kidogo. Ah, na wewe Mkristo? Nikamwambia yeye. Haya, nao hapo, nao uende. Nikanawa kwa sababu nilikuwa nachimba shimo. Nilikuwa nachimba shimo. Nikanawa miguuni, mikononi, kichwani, nikaingia. Kwenda nakuta binti mkubwa wa fofo ndiye anayelia. Nikamwambia vipi dada? Haelewi. Nikaomba naye. Yule dada akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofunguliwa nikamwambia vipi? Kuna mwalimu yote wa Kristo anakujaga? Akamwambia hatujawahi kumuona. Nikamwambia vipi, mimi nataka pia niwe mwalimu wenu hapa ili niwasaidie Kristo. Ambia sisi wenyewe hapa wachache. Nikamwambia sisi hatuangalie wachache. Hata kama mko wawili mimi niko tayari kuja kuwafundisha. Wengine watazaliwa humu na kwenye Uislamu. Sasa tunaendaga wakati mwingine tunakuta vitoto vya Kiislamu vipo dirishani vinatizama. Wakati mwingine tumewaandikia andikia vinatizama vinachungulia. Mwisho kingine kinamwambia naomba niingie. Naambia ingia. Kinaanza kusikia Yesu, Yesu. Tena vingine vya Kiarabu. Yesu, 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 Yesu. Haya chezeni. Vinacheza. Huyu unaweza ukashangaa akifika umri anajitambua vizuri, akawa ashamjua Yesu. Akimjua Yesu hana hofu hata kama ya kufukuzwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya mwisho. Hii ni safari muhimu sana wa Kristo. Kizazi hichi Yesu lazima aje akichukue. Amen. Tukasome soma Mathayo 24, Mathayo 24:14.
Mathayo 24:14. Neno la Mungu linasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Mnasikia wapendwa? Neno la Mungu wakati limehubiriwa ulimwenguni wote, alafu ndio utakuwa ndio mwisho na Yesu anakuja. Na kwenye vipengele vyetu hapa kama kuna unyakuo. Unyakuo tukishanyakuliwa tunaenda kwenye kiti cha hukumu. Wakati tunahukumiwa watoto sasa hatujawafundisha. Watoto tuliwaacha majumbani. Watoto tuliwatukana kama hivyo walivyokuwa wanazungumza hapa. Unamtukana mtoto mbwa we. Sasa huyu mtoto mbwa mama yake nani? Huyu mtoto alizaliwa na nani? Mbona hamnijibu wazazi? Unapomtukana mtoto mbwa we. Sasa kama akigeuka akwambie, na kumbe nimezaliwa na mbwa, kumbe mamangu wewe mbwa eh. Atachezea fimbo. Sasa atakuwa anapigwa na mbwa, anapigwa na mtu. Anapigwa na mbwa. Mbwa amegeuka kashika fimbo. Anapiga mbwa mdogo. Kwa hiyo hata majumbani, hebu kauli zetu ziwe nzuri kwa watoto. Hivi kwani usipomtukana hutamfundisha? Eti wapendwa. Nyani we. Baba na mama nao. Yaani wenyewe watu. Sasa si nyani alikuja akapanda mbegu au nyani ametoka wapi pale?
Nyani alikuja akaingia kwenye tumbo la mtu akazaliwa. Sisi kama walokole tuwe na picha nzuri hata mitaani. Hebu kama unafoka umfokee mtoto, lakini tusi lisitoke. Usimfananishe na viumbe vingine. Kuna mama mmoja kabila moja na mimi, kila akitaka kumuita mwanae, we paka, we paka. Sikiliza, nikamwambia sikiliza dada, huyu mtoto tena umemzaa nje ya ndoa, hao wengine wako ndani ya ndoa. Sasa unampa stress, unamuumiza, anaonekana hapendwi kwa sababu baba mtu kakaa kama kajiegesha. Sasa na wewe tena ule mzaa ndio unampa jina zito kama hilo. Huyu mtoto ataenda wapi? Anaishi na maumivu kila siku. Yaani takiwa wewe ndio sasa umlee, umbembeleze, ajiishi naye kwamba yuko pamoja na wale wenzie. Sasa wale wenzie wanaye babao na wewe ndio mamao, hawaitwi paka. Yeye aliyezaliwa peke yake unamuita paka. Wakati mwingine tunakwambia, yani sasa hivi akija mtu yote, binti mwenyewe mkubwa akamwambia, yani mtu yote akija aje mwenye chongo, aje Muislamu, aje mtu, mimi naenda tu nikaolewe. Akapumzike. Inawezekana akakutana na upendo wa mumewe huko, asiitwe paka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hawa ni watu. Ni watu kabisa. Sasa unaona kila kitu tunafanana, ana nywele, ana macho, ana mdomo, ana pua. Sasa amekosa nini mpaka umdharau? Au asiende kuabudu? Tena nitakuona mtu mzuri. Wakati mwingine hata kama huna nauli, nauli imeweka kidogo, mwambie mwanangu nenda kanisani. Mimi naweza nikajisomea somea hapa nikajitia moyo, siku zinaenda. We nenda. Yaani wazazi tulivyo, tunaona kama watoto wakienda kanisani kama wanaenda kupoteza muda hivyo. Si ndivyo? Wakienda kule watakuta wanacheza. Akija hapa akipewa mstari mmoja, huo ndio anayosimama nao, au ndio unamtoa shetani kwenye maisha yake. Wakienda pale wataruka ruka, wataruka ruka, eti wataimbishwa nyimbo. Hebu akakae hapo we. Sikiliza. Biblia inasema parapanda itakujalia. Ikija kuja kulia, wafu wote watafufuka. Alafu wataungana na walio hai, au walio hai wawe watoto, wawe watu wazima, wataungana pamoja kwenye kiti cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa najitafakari, mtoto mfano ana mapepo. Na Yesu anapenda watu wasafi. Si atakuja kumwacha au atamchukua? Eti niwashirikishe wenzangu. Mfano mtoto ndio hivyo ana mapepo. Yesu akija, mwanao ana mapepo. Alikuwa haji kanisani. Umemweka kufuli. Yesu atamwacha au atamchukua? Hamna jibu. Atamchukua. Yesu anapenda wasafi au? Sasa mle ndani mwake kwenye roho yake ndio kakaa. Kwa hiyo tuwe makini na kila jambo tunalolifanya kwenye wokovu wetu. Haleluya. Mungu anapenda watoto. Na inawezekana kipindi kile Yesu anawaambia waacheni waje. Inawezekana wakubwa walirudi nyuma, wadogo wakaja mbele. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mtu yoyote atakayejinyenyekesha kama mtoto mdogo, huyo ndiye ataurithi uzima wa milele. Sasa unaona sifa za mtoto. Mtoto utampiga sasa hivi hapo, akizunguka akirudi anakuja miguuni, baba, mama.
Lakini tugombane sisi wenye meno 32. Wiki inapita. Ukija kwa wapendwa wakati wa kusalimiana, sehemu zingine unarukisha mkono. Ushaomba samahani lakini sasa siwezi samehe. Sasa tunasoma Biblia hatuisomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya mwisho. Hivyo vizazi au kipindi zama. Hata hivyo Musa kipindi anatoka utumwani anaambia inabidi nichukue watu wote na vitu vyote pamoja na watoto wetu. Tunapokuwa tunaenda kanisani, hebu kusanya na watoto wako wote, nenda nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusanya. Yaani unaenda kuonana na Mungu wako aliyekuumba, aliyekupa kila kitu, aliyekupa mpaka zawadi ya watoto. Lakini unaambia watoto wataenda kupiga kelele. Sisi wenyewe Mungu anatusema hapa ni watoto, ndio maana anakuambia pigeni kelele za shangwe. Na wakati mwingine hao wanaopiga kelele utakuta siwo. Utakuta tuna makando kando. Hizo kelele Mungu kabisa anafunga na masikio. Alafu akisikia sauti za watoto wadogo anachungulia. Watakatifu hawajanajisiwa, hawana doa lolote. Na ndio maana mchungaji akawa akasema hata vipindi itakiwa kuanzia asubuhi furahie tu uwepo wa watoto, uwepo wa watumishi wa baadaye. Yaani tunashindwa hata na serikali wapendwa. Serikali inakwambia kwamba mtoto ni taifa la kesho, anaanza kulelewa. Sisi kanisa watoto tunaacha nyumbani. Sikiliza. Yaani kuna maarifa kama kanisa tuyachukue. Unaona hata hizi timu za mipira. Hizi timu za mipira zina academy. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wapendwa nyie, njoo. Wanachukuliwa watoto kama hawa kwenye academy. Yaani wana jumba lao kubwa kama hili. Wanachukuliwa watoto kama hawa. Umo kwenye timu za mipira. Huyu bado anakunjika. Ukimwambia mkono ukunje hivi ataukunja. Lakini mimi nikisema nikunje utasema mama. Sasa huyu mguu wake unakunjika, anaweza kaleta mpaka hapa kisogoni. Ndio wanawachukua, wanaanza kuwatengeneza, hatimaye wanakuja kuwauza bei kubwa. Lakini mwanzo waliingia gharama. Sasa sisi hii mali tunaiacha nyuma, tunamwachia adui. Yeye anatumia vizuri sana, hawasahau wala Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yaani yeye hajasahau kitu. Wewe utasahau kitu, yeye akisahau atamchukua huyu. Unamwacha nyumbani, unakaa mtaa wa vuta bangi, anaanza kusikia harufu za bangi, mwisho anatumwa kaniwashie. Mbona udogo umekuja afu hujaionja? Mbona dogo umekuja hujaiwasha? Kaiwashe mwanangu. Unaweza ukarudi ukakuta mtoto nyanya jicho. Yaani wewe ulienda kanisani alafu shetani umemkabidhi mtoto kwenye bangi. Hebu pigeni makofi ya shangwe kwanza. Ninawafungua, njoo njoo. Bado tunahubiri mpendwa. Sasa mtu kama huyu, na ndio wanachofanya watoto wa mama mdogo. Anapewa juzuu. Pewa juzuu yake ina sura 30. Utakuta kama huyu mkubwa kama hichi. Vinaongea kweli, mpaka unasema hii mbona vimefundishika? Sasa ndio hao mpaka sasa hivi tunapapatua kuwaingiza kwenye uzima wa milele na bado wanagoma kuingia. Mtu ana misingi tangia mtoto mdogo. Sasa wakati mwingine wanajiuliza kwamba kwa sababu sisi tunaokoka sisi watu wakubwa, ndio maana utakuta tuna makando kando, tuna mapembe. Wakati mwingine nikwambia pita dirishani hapa, pembe linakupanchi uingii. Nikwambia pita hapa, Wakati mwingine tumbo kubwa halipiti hapa, ndicho kilichopo. Lakini huyu akishatengenezwa, akifika hapa anajikunja anapita. Yaani huo mfano nimekupa, yaani watu msizame kwamba ni hapa kwenye ufalme wa mbinguni. Bali mtu anasema kumbe yeye, yaani yule mtoto pale anaweza akapita pale kweli. Yaani mbona kichwa kikubwa atapita kweli pale? Yaani mwe mnatafsiri kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu tukimtengeneza tunakuwa tumepata jembe. Wewe uko mwenyewe tu tumepatia kubwani. Wiki mbili upo kanisani, miezi mitatu huonekani. Sasa tukiwapanda hawa vizuri, injili itaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda dogo. Alafu mchungaji siku moja ulisema hata Zanzibar tulivyokuja tumekuja vibaya. Na ndio maana hatuvui. Tulivyokuja tumekuja na suti. Wakina mama nao wakaja na vimini kuja kuhubiri injili. Alafu unamhubiria mtu mwenye vazi la Biblia. Kwa sababu kanzu, majoho ndio vazi la Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wetu tusiposimama vizuri, kila siku watavuliwa. Yaani kila siku mimi nakokaa huko. Yaani imani yapo kanasema mbona hawa, yaani kama mbona wanamjua Mungu, kama Mungu wao anaongeaga, kama Mungu wetu sisi haongei. Yaani kama Mungu wao wanamuona wakati mwingine kama wanamfuataga sasa, yaani Mungu yani kama wanaona live. Nyamu hisi hivyo eh? Kwa sababu gani? Kila kitu kipo kwenye mstari. Yupo tayari mtoto asiende shule lakini aende chuoni. Sasa huyu mtu anamjua Mungu. Lakini wewe mawazo yako yote hapa ni kwenye pesa, kwamba anataka asome awe waziri. Tuifaidi dunia hii. Utaifaidi wakati mtoto wako ataondoka na ukimwi? Utaifaidi wapi? Twende tu balance mambo yote yaende sawa. Sijakukataza kusomesha, lakini yote yaende sawa. Apate elimu ya dini, apate elimu ya hiyo ya dunia. Apate elimu ya subhana wa ta'ala. Inshallah huyo mtu anaweza kaja kuongoa wachache. Watu wameganda. Wasema sasa tunakubiria na kafiri. Hizi lugha tu wapendwa, mchungaji anafundishaga hapa. Hiyo ni lugha tu kama Kinyamwezi, kama Kigogo, kama Kimakonde. Amen. Watoto wadogo kwenye uzima wa mbinguni pia wana uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nilikuwa shuleni, tulikuwa na kikao wazazi na watoto. Walimu wasema tunataka watoto wote wakae hapa, hamna kuondoka. Wengine wakasimama. Sikiliza bwana, sikiliza. Sasa chuoni vipi? Kwa nini mnataka kufundisha tu dunia alafu dini waiache? Nikasema wallahi wakbaru. Yaani sisi kama nilikuwepo mimi labda na Mkristo mwingine, tulikuwa bado hata hatujasimama, tulikuwa hatuna wazo hata kusema kwamba watoto wetu vipi kuhusu kusali. Lakini mtu akasema akamwambia, swali hivi vingine vinapita, lakini swala isimame. Kwa hiyo tunapokuwa tumezaa watoto kama hivi, Mungu katubariki, tuwatendee haki. Wana haki zao, na haki ya mwanzo ni hiyo ya kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu dogo huyu hatari. Huyu mwinjilisti jembe, wewe rafiki yangu. Unataka kuhubiri au?
Una mstari wa kuhubiri? Hebu pasuka kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unamwamini Mungu katika mambo yote,
Yes.
unataka kumshukuru Mungu, hebu inuka tumshukuru Mungu mara moja. Nimesema inuka tumshukuru Mungu, mbona muinuki? Piga makofi na vigelegele. Piga kwa makofi na vigelegele. Watoto wote waje hapa mbele. Watoto wote waje hapa mbele. Na wakubwa pia hapa. Panga mstari. Hawa watoto hawa itabidi niwaombee kwanza. Geuka. Wewe mbona umekaa kule? Kule.
Mwache hataki, mwache.
Haya. Fumbeni macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kuwatakasa watoto wako. Yesu, naomba kuwatia nguvu. Baba, naomba kuwaponya hata katika ambapo wanaenda humo skuli kusoma. Baba, naomba kuwape akili na maarifa katika jina Yesu. Naomba kuwatunza watoto wako. Baba, naomba kuwakamate. Yesu, naomba kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Mtakase hata mtoto, mtakase mtoto huyu katika masomo yake. Alikuwa darasa la kwanza, lakini sasa hivi anaenda darasa la pili. Yesu, naomba kumtunza katika jina la Yesu Kristo. Mponye katika jina la Yesu Kristo. Mtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, hata mtakase hata Pendo. Baba, naomba ukamponya katika jina la Yesu Kristo. Ukamtia nguvu katika masomo yake. Mtakase hata huyo mtoto. Baba, naomba ukamponya katika jina la Yesu Kristo. Naenda kumsogeza kwa, naomba Bwana akae katika mikono yako, asikuache Bwana. Baba, naomba wokovu wako ukawatambia katika jina la Yesu Kristo. Mtakase hata mtoto huyu Jonathani. Baba, naomba ukamtunze katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukampe maarifa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba ukamtunze, ukamponya katika jina la Yesu Kristo. Mtakase hata Boazi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba ukamtunze mtoto wako. Kila roho za majini na mapepo nazifunga katika jina la Yesu Kristo, zisiwe zikamkamata katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba ukamtakase huyu mtoto katika masomo yake, hata huko da familia yake. Baba, naomba ukamponye hata mzazi wake, hata baba yake. Baba, naomba ukawatie nguvu wote katika jina la Yesu Kristo. Hata huyo Joshua, Baba, naomba ukamponye huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo, akawe shujaa katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukamponya katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba mtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba ukamtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Waponye watoto hawa, watie imani katika mioyo yao. Baba, ukawazingile hata katika mazingira yao, ukawazingile hata katika mazingira yao, hata ambapo katika mitihani ambayo wanafanya. Baba, naomba ukawatunze watoto wako wasipate hata longe. Yesu, naomba ukawatunze wakawe makini katika mitihani katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen.
Pigie makofi. Amen. Amen. Muongezeni makofi kwa ya shangwe. Rikaboko sindere bobo. Rikababa sindere bobo sikese sikese. Rikabokonde se si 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 si. Rike bogo rike boko ribo bo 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 sinde bokanda bokonda bo e boko bo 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 ribo bo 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 risibu bu risibu ikebo ikebo ekebo sikendere bobo si rikaboko bokende se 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 bo eke si hiki hiki hu hu hu. Hebu simama, mshukuru Mungu.
Mwambie Mungu asante. Simama, mwambie Mungu asante. Naamini utaenda kufanya vizuri. Mwenye watoto, hata ambaye bado hujapata watoto, ushapata msingi wa kwenda kukaa vizuri. Hatimaye ukipata watoto utakuja simamia vizuri wanao. Twende mbele za Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu upo kila wakati, kila saa, kila dakika. Asante kwa mkutano huu ambao Bwana ulijua siku ya leo tutafundishana ujumbe huu. Ujumbe muhimu sana wa safari ya mwisho. Ambao Bwana wengi tumetangulia lakini tumeacha watoto wetu nyuma. Wakati mwingine wamemwona watu bata hana akili wakasema kuku ndio mwenye akili. Kumbe bata anapotanguliza watoto kumbe ndio mwenye akili. Sisi tuliacha watoto nyuma, ndio maana kumbe wakati mwingine anaharibikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupo mbele zako Bwana kama wazazi wa watoto. Tena umetupa zawadi. Tulianza vizuri tukaomba tupate watoto, lakini Bwana tumewacha wanazagaa. Lakini Bwana tumeacha ni kama hawana mchungaji. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana tunaomba uturehemu. Bwana tunaomba utusaidie. Bwana unaomba tutetee. Tutizame hata mifano kwa watu wengine, tutizame hata kwa imani zingine, tutizame Bwana wanavyofanya kazi na watoto, wanavyojitoa kwa ajili ya watoto, wanavyofanya kazi, wanavyofanya imani ile, hata watoto wao wanawarithisha ile imani. Bwana tunaomba hata sisi tupe moyo wa kupenda imani yetu, tupe moyo wa kupenda hata watoto wetu, tuwarithishe kile tulichokipata. Angalia, kuna watu Bwana wakati unawaokoa uliwaita mwenyewe, lakini shetani ameingilia kati, wamesahau majukumu yao, wamekuwa kama walijiita wenyewe. Ndio maana hawasemi chochote. Wakati mwingine hata akikuta mtoto njiani hawamwambii chochote. Wakati mwingine mtoto wake mwenyewe kumzaa anaharibika, anataka afundishwe na kanisa, anataka afundishwe na mchungaji, anataka afundishwe na walimu wa watoto. Yeye hawezi kufanya chochote, yeye ni kama ametupia mbali watoto. Bwana pia mrehemu, Bwana pia msaidie, Bwana pia mtetee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana uponyae, Bwana uponyae, Bwana uponyae, ponya kizazi hichi, kiponye Bwana. Kama sisi wakubwa tunatambua raha, tunatambua uwepo wako, tunatambua amani ya kuja nyumbani mwako Bwana. Tunaomba hata wewe tupe nguvu hizo hizo, tupe maarifa hayo ya kusukumia kizazi chetu nyumbani mwako, ya kukisukumia kizazi chetu kwenye ibada. Kwa jina la Yesu tuwasukume mabinti, tuwasukume vijana wa kiume, tusukume watoto wetu wakafurahi nyumbani mwa Bwana. Maana Daudi anasema alifurahi alipokuwa nyumbani mwa Bwana. Sisi Bwana wakati mwingine hatuna furaha, kumbe nyuma tumeacha damu zinalia huko, kumbe nyuma tumeacha watoto wanapandikizwa mambo mabaya, wanapandikizwa matango mwitu, wanapandikizwa vitu ambavyo havieleweki. Bwana uteteae, Bwana tunakuita mchana wa leo, simama pamoja nasi Bwana, rehemu kanisa lako, rehemu mmoja mmoja, tutetee kwa damu yako, tutetee kwa damu yako, tutetee kwa damu yako. Wakati mwingine Bwana hawa na watoto wawili nimeshindwa kuwatunza, leo watatu wanne nitawezaje kuwatunza? Ndio maana wakati mwingine Bwana kuna watu wanatamani mpaka sasa hivi waongeze watoto, inawezekana hawaji, kumbe wameona wale watoto wakija watateseka tu, watateseka tu, watapotelea mbali. Bwana urehemuye, rehemu mawazo yetu, rehemu mtazamo wetu. Kuanzia sasa Bwana tunageuka, tunathamini watoto, tunawapenda watoto, tunataka Bwana wewe urehemuye, wakumbuke watoto, wakumbuke watoto wetu, wakumbuke watoto wetu, hata nyoyo zetu tena zisiwasahau watoto. Tukaanze kwa upya Bwana, tukawafundishe jioni, tukawafundishe mchana, tukawafundishe asubuhi, tukawafundishe kila wakati. Rikebogositerebobo. Wewe Bwana unayesema acheni watoto wadogo waje kwangu, wakati sisi tumewadharau, tumeona hawezi kufanya jambo, ni kama tunapingana na sheria yako. Tuhurumie Mungu wetu, kwa jina la Yesu, amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.